Amefika mwisho. Farao mwenyewe ndiye anaenda kukuachilia sasa, apende asipende, lazima akiri na mdomo wake. Hapana, toka uende ukamtumikie Mungu wako. Umenisumbua miaka mingi, siku mingi nimekushikilia, lakini imefika siku ya leo nimekuachilia, toka. Kwa hivyo ni wewe dada yangu, ndugu yangu, kutoka, toka katika imani, katika mikono ya Farao, toka. Amesema utoke, toka katika mateso ambayo shetani amekutesa nayo, toka katika vifungo ambazo umefungwa na manabii wa uongo, toka katika vifungo za madhabahu za ushirikina na uganga, toka. Neno la Mungu sema kwamba utoke. Farao mwenyewe amesema utoke. Hayo mapigo imerudi kwake, mateso yote ambayo amekutesa imerudi kwake, na Mungu anasema amerudisha yote mateso yote uliyoteseka kwa Farao mwenyewe. Na Farao mwenyewe akasema kwamba, akaambia jeshi lake, wacheni wana wa Israeli waende watumike, wakamtumikie Mungu wao, wametusumbua siku mingi. Waambie tu Bwana ni asante, asante Bwana, asante Jehova, asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Tunatoka katika hizo mila zao, tunatoka katika madhabahu zao, madhabahu za madevil worshippers, madhabahu za Illuminati tunatoka. Hatutaruhusu hata familia zetu, matata zetu, madogo zetu wakasane katika madhabahu. Hatutaruhusu watoto wetu wakasane katika madhabahu. Tunawatoa kwa sababu Farao mwenyewe amesema tutoke, na tunatoka na vitu vyetu vyote, tunatoka na familia zetu, tunatoka na watoto wetu, tunatoka na mali yetu katika jina la Yesu Kristo.